Labda nizungumze tu kwamba kuna kingine hapa nimesikia na nasema aliwahi kuambia anauza mechi. Mimi sitaki kulizungumza kwa sababu pia ni upuuzi. Upuuzi, habari ya kuambia si unauza mechi, si nini, mambo ya kipuuzi tu ambayo yanatokea Yanga, yanatokea Simba, yanatokea klabu nyingi sana za hapa Tanzania. So kama watu wana ushahidi uliuza mechi, inawezekana uliuza kweli. Upande wangu sijui. Na mwisho kabisa ni discuss kuhusu manyanyaso ambayo yeye anasema manyanyaso. Sasa uko kwenye kampuni unafanya kazi, mshahara wako unaingiziwa kwa wakati, yeah? Stahiki zako zingine zote, posho na nini unazipata kwa wakati. Unasemaje unanyanyaswa? So unataka ili usinyanyaswe ufanywe nini na hiyo kampuni? Wao wanakuja pale nyumbani na gari, wanapaki pale nje, wanakupakia kwenye gari, wanakupeleka kazini. Ukifika kazini, ikifika muda wa breakfast, wanakuandalia chai pale, mchana wanakuandalia lunch, alafu muda wa kuondoka na kurudisha pale nyumbani, wakuwekee vocha kwenye simu, wakuwekee mafuta kwenye gari, ndio ujue kwamba hii kampuni inanijali, haininyanyasi. Kwa sababu Feisal yuko pale Yanga ni kimpira tu, hakuna biashara nyingine ambayo wanafanya. So Feisal atapokea mshahara na posho zake on time, na yeye acheze mpira, maisha yaende. Hizi habari za kunyanyasana zinatoka wapi? Sijui kama naeleweka vizuri. Ni sawasawa na mimi ni abiria, nimepanda kwenye daladala, nimefika kwenye daladala, nimekaa kwenye kiti, kama siti zipo nimekaa, kama siti zimejaa nimesimama. Baada ya hapo nashuka, namlipa konda pesa yake, naondoka. Alafu niende sehemu niseme nilinyanyaswa sana kwenye daladala. Kwa hiyo nataka yule konda nifanye nini mimi ili isionekane ananinyanyasa? Anibebe pale, kama nimekosa siti basi akae yeye chini anibebe kama mtoto hivi mpaka nifike nakokwenda, aninyweshe maziwa, sijui aninunulie hiki. No, habari za kutuambia kwamba umenyanyaswa wakati sisi tutaangalia ulilipwa pesa yako on time, umelipwa mshahara wako on time, posho zinapotoka za wachezaji wewe unapewa the same na wachezaji wengine. Otherwise tuambie tu kwamba ujio wa wachezaji wakubwa ambao wameingia misimu hii umeanza kukutia hofu kuona kwamba pengine mapenzi yako wewe na viongozi, kwa sababu wachezaji wengi nawajua mnapenda sana ile kupetiwa petiwa na viongozi. Sasa ile ikipungua kidogo unaona kama kunyanyaswa. Bro, cheza mpira, acha ujinga. Mpira hutaki ujinga ujinga. Kama mjinga hasa katika umri huo mdogo ambapo una malengo makubwa, ukiwa mjinga utapotea. Wewe utakiwa kama kuna klabu inakutaka utakiwa before hata jambo lolote haijatokana na huu mzozo, yaani hakuna chochote kinachoendelea, kweli kukufuata tu for the first time, waambie sikilizeni, mnanihitaji, kaongeeni na Yanga, vunjeni mkataba, mlipe pesa za kuvunja mkataba, mimi nicheze kwenye timu yenu. Weka dau mezani, huo mchezaji ulionunuliwa kwa gharama kubwa, kwa bei kubwa, waambie wekeni pesa kubwa pale Yanga. Yanga hawezi kuacha, acha we Feisal. Mayele leo hii kuna timu zinamtaka kubwa kubwa, na pesa ikiwa ya kutosha, Yanga hawawezi kuendelea kuhangaika na Mayele, watamuuza tu. Pesa ndo, mpira ni biashara. Yanga wanachukua mchezaji kama wewe Feisal, wamekutengeneza, wamekukuza, wamekufanya umekuwa bora leo. Maana yake ni kwamba wanategemea siku moja watakuuza wapate pesa. Sasa mtu kama anatakiwa kuja kukulipa pesa, Yanga watakaa mezani. Kwa hiyo tuletee mambo ya kijingajinga kwenye mambo ya mpira, hapana. Na nataka nikwambie tu mwishoni kabisa kwamba bwana Feisal, usiseme kwamba mashabiki wa Yanga wanakupenda, hapana. We mwanzoni ulikuwa ndio lulu wa club. Kwenye timu yoyote kwenye mambo ya mpira kuna mchezaji anayependwa sana na club. Simba ni Chama, Yanga ni Feisal alikuwa. Hata kwenye klabu kubwa za Ulaya hizo zipo. Pale Madrid pale ni Benzema kwa sasa. Huko nyuma alikuwa ni Cristiano Ronaldo. Sawa. Ukienda sijui nani Liverpool ni Mo Salah. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanapendwa na klabu. Hata klabu huwa zina note somewhere katika kwamba kocha ni fulani, captain ni fulani, mchezaji anayependwa sana ni fulani. Kwa hiyo kwa Yanga alikuwa ni Feisal. Ni kweli tulikuwa tunakupenda sana, lakini toka hili sakata lilivyoanza mpaka hapa ilipofikia, sisi mashabiki wa Yanga hatukupendi. Tusipoteze time ukafikia kwamba tunakupenda, hatukupendi na wala hatukuhitaji kwenye timu. Na nikujuze tu kwamba ukirudishwa kwenye timu na ukaanza kucheza mpira, sisi mashabiki wa Yanga tutaandamana, kwa sababu wewe ni yani wewe ni, sio nisemeje, ni kirusi.
Hutakiwi kukaa na wachezaji wa kimataifa kama kina Aucho, kina Bangala, kina Mayele, kina Kennedy Musonda, kukaa nao chini kwa sababu una uswahili ndani yake. Utatuharibia mpira wa mambo ya Kiswahili Swahili ushatoka. Zamani watu walikuwa wanachezea mapenzi, siku hizi watu wanacheza mpira maslahi, pesa mbele. Kwa hiyo watu wanalipa mishahara yao wachezaji, wewe utakaa chini utaanza kufanya lobbying na vitu kama hivyo. We are not kwa ajili ya hiyo issue. Wewe umeshika makali, Yanga ameshika mpini, endelea kupambana. Wewe tumia makali yako uliyoshika hayo kuvuta vuta kwenye hiyo panga, Yanga wanavuta mpini, tuone nani ambaye anamwagika damu.